Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady kuimba wimbo wa Diamond Platnumz pamoja na rafiki yake, ngoma ambayo inaitwa WHAAH. Kwa kweli imezua makubwa, imekuwa ni story mitandaoni.
Imekuwa ni story tena nyingine kweli.
Zari anajipendekeza, Zari sijui anafanya fanyaje, Zari kashazeeka, anamng'ang'ania Diamond sijui nini nini, ameona ndo poneo lake.
Okay. Hana mchongo. Okay. Kimbilio.
Huyu mwingine anasema kwamba tangu aje Tanzania nimemuona bila filter, anistui kabisa huyu mama.
Kwamba yeye alikuwa anamuona mtandaoni anasema da, mdada mzuri.
Alikuwa anamstua. Anam dada mzuri.
Yaani toka amefika tu Bongo na alitangaza kwamba atakuwa na mashabiki zake Mlimani City. Walichokifanya watu walienda kule wengi sana, wakasema sasa leo ndio siku ya kwenda kumuona Zari the Boss Lady, nikamuone OG, nikamuone akiwa pure.
Hana filter.
Nimsogelee karibu kabisa. Kwa kuna watu walikuwa pale wanamsogelea, ni akawa anaongea pale na waandishi wa habari, si watu wanamchunguza, wanaangalia mikono, wanaangalia jozi, yani mtu akuta anakuangalia hata kifuani, sema yuko hivi jamani.
Kumbe wengine anamchunguza.
Kumbe akitoka hapo sema wa kawaida.
Akiona takatrusi anachukua nani simu.
Simu ana zoom.
Ndio maana hata wale mabodyguard walipoona simu zimekuwa nyingi, akisema jamani, msipige picha kwa kutumia simu za mikononi.
Kwa nyingi za mikono.
Unaona, lakini yule alikosea, akasema jamani, msipige mikono kwa kutumia picha za mkononi.
Alikosea mikono kwa kutumia simu za simu
Ati msipige mikono kwa kutumia picha za mkononi.
za mkononi.
Lakini huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu dada mimi nampendaga kweli kweli, jinsi ambavyo namshabikia mzazi mwenzake. Mwingine anasema kwamba nyimbo mbaya wanaosikiliza sasa wabibi sema basi pesa sabuni ya roho.
Da.
Eti nyimbo mbaya wanaosikiliza sasa wabibi.
Watu wana chuki.
Sasa kwamba nyimbo mbaya, mpuuzi wewe, ingekuwa mbaya au ungekuwa unateseka kuiongelea vibaya, choko wewe. Kwa sababu kwamba alafu views na streams kwamba hawangekuwa wengi kama nyimbo ni mbaya. Huyu mwingine anasema kwamba tuzo anazochukua zinakuaga za nini? We mpuuzi nini? Hiyo nyimbo ni moja, hiyo kwamba hiyo nyimbo moja ni album nzima ya huyo Konde Boy, mjomba wako Mchumali. Kwenye stream, kwamba kwenye streams pamoja na views ni period, kwamba ni a period of 1 month. Kuna huyo anasema kwamba wapuuzi nyie. Anasema kwamba tuliwatoa na kuwafunza kuimba. Lakini kwamba itamuaje hatujui kuimba, kwamba itakuwaje hatujui kuimba wakati tuliwafunza nyie.
Itakuwaje?
Hayo inaonekana huyu ni shabiki wa
Shabiki wa anaitwa Chibu Die Hard Fan.
Chibu Die Hard Fan.
Shabiki wa Mondi.
Huyu ni shabiki wa Monde, maana yake amekuja kumvaa huyu aliyesema nyimbo mbaya, anaonekana ni shabiki wa upande wa pili.
Aliyesema shabiki wa upande wa pili ambao tujui ni wapi.
Kwa hapa ni timu nanili, timu Harmonize na timu Konde Boy.
Harmonize nani na Simba.
Acha kabisa. Kwenye sasa kwamba mama mwenye South Africa yake bwana. Kwa sababu kwamba roho ya nani vile, wengine miguu na mikono, watu wanahara wewe.
Jamani.
Kwamba Zari ni roho ya nani vile?
Anajifanya kama vile hajui.
Zari ni roho ya nani vile?
Nataka asikie Simba ya Diamond Platnumz.
Roho ya Simba. Wengine ni miguu na mikono.
Ni mikono kwa maana mioyo ipo kwa upande wa pili.
Mwingine anasema kwamba say something nice. Mwingine anasema kwamba tunampenda ila vipi kigodoro kinahusika?
Nani mtoto kwamba naye unajua naye wanamsema kwamba huwa kidogo anatupia, lakini siku hizi huwa anawaonyesha kwamba anafunua funua hadi huku, muangalie huo wenyewe ilivyo. Watoto wote hakuna anayevaa kigodoro, sio Hamisa, sio Zari, sio nani, wote wako fresh, watoto wako natural wale bana.
Mwingine anasema kwamba alimponda Tanasha kuwa alitongozwa leo siku ya tano akaja Bongo. Inahusu mbona yeye bibi kizee alijitongozesha tena yuko anambemenda mtoto wa watu. Jamani.
Kwamba Zari aliwahi kumponda. Mtu anakutana naye DM siku mbili, siku tatu.
Ete Tanasha. Afire story wengi walimusha Tanasha.
Unajua aliongeaga ni mtu hujamchunguza, ile kipindi ndio kile kipindi Shilole akapigwa na Uchebe, alafu akabidi anaye akabidi aandike historia fulani ya changamoto ambayo
Okay. Akaona haitoshi.
Akaenda live.
Akaanza kuongea. Mtu anatongozwa leo. Si nini nini kesho umeshafika kwa mwanaume. Yaani unatangaza Jumatatu. Alikuwa anataja siku. Jumatatu usema fanye Jumanne hiyo. Yaani akawa anataja siku mpaka umeshafika chumbani kwako mwanaume. Umesha nani? Sasa jamani, kwa hiyo maana yake kwa watu wakasema kwa wanampiga kijembe Tanasha ambaye alisema kwamba alikutana tu siku kadhaa kwa DM nini wakachat chat nini akauliza marafiki zake Bongoland akatua. Kwa akasema kumbe alijirahisisha hivi. Hapana, mapenzi. Mtu anakuwa anampenda toka zamani. Sasa na mimi ninavyompenda Tanasha aniambie kwamba oh nakutaja sasa hivi uje. Kwa mimi tena moja kwa moja mtu nitatoa story kama alinipigia tu simu moja nilikuwa nimeenda. Kumbe nampenda toka zamani. Toka zamani namuelewa mtoto, yani yeye tu ameshasubiri tu simu yake tu ingie, alafu
Unampendaga Tanasha?
Na Hamisa.
Utoa wote.
Na Wema Sepetu wote. Yaani wote atakao ingia hapo katikati, mimi mmoja wapo atakayenionea huruma na nachukua.
Zari pia.
Amna Zari, amna. Zari ni rafiki yangu, yule sister yule.
Unajua anatoka long time.
Kitambo sana. Kipindi kile bado yuko Uganda, anafanya harakati ya maisha nini halali usiku na mchana anapambana, mimi kwa namcheki tu hivi. Mpambanaji yule akwambie msilale.
Sasa mbona yeye alitoka alafu wewe bado huja?
Nilikuwa bado namsikilizia kama bado mdogo mdogo hivi nini, nilikuwa namsaidia kusogeza sogeza nini kuni nini, anapika uji nini fresh. Maisha alikuwa halali anakwambia usiku na mchana. Mtu ana Kuna watu anasema kwamba kuna watu wanataka mafanikio lakini wanasahau kwamba mafanikio hayaji kirahisi hivyo.
Zari.
Yaani kwamba unaamka tu na kumeshapata. Watu tulikuwa hatulali. Watu wanatakiwa usilale, yani pambana usiku na mchana uweze kufanikiwa unachokitaka. Kwa ndo hivyo. Zari the Boss Lady walitafasiri kwamba alipiga dongo kwa Tanasha Donna Oketch.
Huyo hapa sema kwamba she too older kwa haya maskini, kufosi nako muhimu, umri umemgonga mwamba, watu wa hit na kurani inabidi kujioa mwenyewe na tujiache, kwamba na tujiache. Mbaya zaidi anajichoresha na kutumika kwa Diamond, hawezi muona kamwe, atabaki na cheo chake tu cha baby mama shangazi. Anasema kwamba nasubiri timu wajuza wa paniki wanaumia kweli kweli.
Bonge la ujumbe.
Umeelewa hiyo? Kwamba anasema kwamba eti yeye ni mzee sana kuforce haya maskini kashazeeka.
Watu wanahiti na kukimbia. Jamani.
Anasema kwamba watu wanahiti na Quran kwa wachawi kago, anasema kwamba kwa wachawi kago wako zaidi ya isee hadi kufukuzwa kwenye ukoo za watu na kuroga aliloga. Na mbaya zaidi, Diamond hawezi hata kumshika mkono public wala kumuita roho yake, hata akafanya surgery mbingu ya saba, atabaki kuwa Said Chiki tu kwa kudumu na mama Said Kidi alofukuzwa kwenye ukoo. Hey! Unaona hapo walipoanza kushambuliana sasa.
Hatari sana ni majibizano hayo ndugu yangu. Yaani kuna watu tutakuja wapigane humu humu. Yaani wanatamani comment zilikuwa zinarusha ngumi. Nilikuwa washapiganaga humu hapo.
Kwamba akili ikizeeka ubeba hata mavi na kusema keki. Hiyo ndo timu wajuza. Ndo lini au ya kwamba hiyo ndo timu wajuza. Ndoa lini au ya ayea aye nini ayenya.
Aye na aye ayela.
Sasa yeye ameandika ayenya.
Waga ni nini aye aye na yena.
Ayena sijui ayena, inaitwa ayena. Sasa anasema kwamba ndoa lini au ndo ya ayena. Anasema kwamba alishaitwa majina yote, lakini Diamond alikuja kukiri hakuwahi kumpenda. Wema aliitwa majina yote, Tanasha yani shangazi, yeye atulie tu. Wajukuu wa kwa Pinto, kwamba yeye atulie tu, ajalee wajukuu kwa Pinto.
Jamani. Mambo ni mazito sana.
Sasa kwamba ndoa ya Lichawi, kwamba ndoa ya Lichawi, ndoa ya Lichawi lako ni lini na Diamond, au ndio iliishia kwa yule mganga wake? Mbona hausemi Pugi ni Lichawi? Kia Mungu, ngoja tuseme hizi comment, msije mkaturushia ngumi na sisi. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.